Naam, yule mgeni ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa hamu na ghamu kwa takriban miaka kadhaa ama kwa wiki pamoja na miezi, sisi kama Al-Haajar TV tukiwa tumekutangazia kuwa tuna mgeni anakuja kutoka katika jiji la Dar es Salaam ambaye si mwingine ni rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali. Tuko hapa katika mpaka wa Kenya na Tanzania na tupo naye Sheikh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine Sheikh, ukitazama tu pale, tueleze tu safari yako haswa imekuwa vipi kutoka katika jiji la Dar es Salaam hadi kuingia katika nchi ya Kenya.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ma ba'd. Alhamdulillah, sisi tumetoka jana saa 9 usiku Dar es Salaam na tumetembea vizuri, tumefika hapa mpakani na sisi tuko upande wa Kenya. Safari ilikuwa nzuri alhamdulillah, wala hakuna tabu yoyote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pengine Sheikh, watu wa Mombasa wana hamu sana, ni muda tangu kukuona, wamemzoea Sheikh Nurdin Kishki, lakini kwa mara ya kwanza unakuja na una ratiba ya kutoa darsa, mihadhara, pengine watarajie nini zaidi kutoka kwako Sheikh?
Alhamdulillah, wallahi watu mimi siwezi kuja na kitu mpya ile ile ambayo sisi tuna katiba yetu au sheria yetu au kanuni yetu ambayo kitabu na sunna, na kila siku tutaongea hivi hivyo. Waislamu sisi tangu tumezaliwa mpaka tutakufa tutasema alhamdu katika sala rakaa kwanza, hakuna kitu kinabadilika, adhana ile ile. Sasa mimi siwezi kuja na kitu mpya ambaye zaidi, isipokuwa uwezo wangu Allah amenijalia inshallah, pamoja na Kiswahili yangu bado hajakaa fasaha, lakini inshallah tabata nguvu kwa uwezo wa Allah na dua zenu na dua watu, inshallah tutafikishia watu chochote ambaye Mungu ataniwezesha inshallah.
Pengine kumalizia tu, unakuja kuhudhuria harusi mbili. Moja ni ya mtoto wa mwenye Al-Haajar TV, jina la Al-Haajar. Nasaha yako kwa maharusi hawa kwa ufupi tu.
Alhamdulillah, mimi nasaha natoa kwa bana harusi na bi harusi, naenda kwa watu wa Nadhiri na watu wa Al-Haajar, harusi mbili. Harusi moja tarehe 18 siku Ijumaa, harusi ya pili kwa ndugu zetu Al-Haajar 24. Namba nasaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika kitabu yake, familia ya Waislamu ni alama katika alama ambayo inaonyesha Mungu upo. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan taskunu ilayha. Ndoa, Allah anasema watapata watu utulivu. Sasa ndoa ya utulivu hauwezi kupatikana mpaka watu wakati wanatafutana, mwanaume anamchagua bi harusi na bi harusi anakubali bwana harusi, lazima awe msingi wa dini, msingi wa tabia nzuri. Mambo mengine inafuata, lakini kitu ya msingi kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba hii Mungu atajalia nyumba khair na baraka.
Amina.
Na Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Bora yenu nyinyi wanaume, mtu ambaye yuko anafanya wema na khairi familia yake, na mimi Mtume anasema mimi bora kuliko nyinyi, lakini namfanyia wema ahli yangu au wake zangu. Na vile vile bwana harusi na bi harusi naambia unaishi pamoja nyinyi, unatengeneza nyumba, lazima kila mmoja ana pungufu, kila mmoja amstiri mwingine. Bwana harusi amstiri mke wake na mke amstiri mume wake. Kuna mtu amekamilika imana. Utaona katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala Wakati ameweka taabir katika ndoa, asema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wake zenu ni libas yenu, yani vazi yenu, na kila mama ni vazi ya mume wake. Vazi maana yake nini? Kazi ya vazi anastiri aura, na vile vile kazi ya vazi kila baada ya siku mbili tatu lazima uoshe, ufue. Kama hujaosha itaranuka. Na kuosha hapa sio kwa ajili sabuni au uchukue dawa fulani. Kuosha manake tumbane na saha na mauidha, na watu avumiliane, kila mmoja avumilie nyingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia bwana harusi wote ya tarehe 18 na ya tarehe 24 khair na baraka na dhuria saliha bihaulillahi ta'ala.
Shukran sana Shekhe, tukuache uende kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kuendelea na safari. Shekhe Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdali huyo ndo anaenda kupumzika. Kwa ufupi tu ndugu yangu Sheikh Abdallah, najua haitakuwa vema lakini ni sawa zaidi. Kwa mara hii unakuja na mzazi wako rasmi katika taifa la Kenya. Lipi la kusema? Najua wenyewe wanasema sikio halizidi kichwa, lakini hapa ni lazima pia tupate kauli kutoka kwake.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Al-akh ndugu yangu Sheikh Muhammad Khatib presenter 001, wanasema huwezi kutayamam hali ya kuwa maji yapo, na kuitwa shekhe mbele ya shekhe wangu na mzazi wangu wallahi haijakaa sawa. Na mimi leo ni mwenye kumpokea shekhe kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa familia ya Al-Haajar TV. Kwa hiyo mimi na wewe na mzee Mahmud na crew nzima ya Al-Haajar TV tunampokea Sheikh Abdul Qadir. Kwa hiyo mimi na wewe wote tuko jikoni tunapika.
Asante sana. Anasema mimi na yeye tuko jikoni tunapika, na kikubwa zaidi tunakupikia mazuri ambayo kaa na sisi kwa takriban wiki mbili tutakapokuwa tunakuletea ziara nzima ya dai huyu ambaye ni Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali ambaye anaanza ziara yake siku ya leo katika taifa hili la Kenya. Kutoka hapa katika mpaka wa Kenya Tanzania, nilikuwa wako Mohamed Atibu Abdallah Al-Haajar TV, bila kusahau ndugu yangu Sheikh Abu Shuraima TV, kwa kuwa tumekuwa nao katika msafara huu. Hakikisha una subscribe katika mitandao yetu ya kijamii Abu Shuraim TV pamoja na Al-Haajar TV, kwa kikubwa zaidi upate mengi ambayo tumekuratibia. Fi amanillah, twenzetu katika ziara ya Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali.